Mkataba baina ya watumishi na mwajiri na tamko la hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la mwaka 1970 kuhusu kuwashirikisha wafanyakazi kufanya maamuzi katika taasisi kupitia mabaraza ya wafanyakazi. Kwa muktadha huo, nimefahamishwa baraza hili limehudhuriwa na wajumbe kutoka katika vitengo mbalimbali kama wawakilishi wa wafanyakazi kwa kuzingatia muundo wa utumishi katika Tume ya Utumishi na mkataba wa baraza. Hongereni pia kwa kutenga muda wenu kuhudhuria mkutano huu muhimu. Endeleeni wazo ya kila mjumbe. Ndugu mwenyekiti wa baraza, hivi punde kutoka kwako tumesikia takwimu za watumishi walioajiriwa, waliopandishwa vyeo na waliothibitishwa kazini. Hizi ni stahiki kwa kila mtumishi kwa mujibu wa kanuni, kwa kuzingatia sifa za kimuundo pamoja na uwepo wa bajeti. Stahili hizi ni motisha kwa watumishi. Naishukuru na kuipongeza sana Tume kwa kutekeleza wajibu huo. Aidha, wakati watumishi wanapopata stahiki zao, ni sharti watimize wajibu wao. Naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha watumishi wa Tume kuhakikisha kuwa mnatekeleza wajibu wenu ipasavyo. Na kwa upande wa mwajiri, ni muhimu kama mtumishi atekelezi majukumu yake, hatua za nidhamu zichukuliwe dhidi yake kulingana na taratibu za kisheria zilizowekwa. Natambua Tume inasimamia nidhamu ya watumishi mahakimu na watumishi wasio mahakimu katika utumishi wa mahakama. Jambo hili linaitofautisha Tume na taasisi nyingine zote katika utumishi wa umma kutokana na unyeti wa kazi ya uhakimu na utumishi katika mahakama. Utendaji katika mahakama unahusu utoaji haki ambayo ndiyo nguzo ya amani katika nchi yoyote duniani. Hivyo ni muhimu kuhakikisha muda wote wananchi wana imani na mahakama ili wazitumie badala ya kujichukulia sheria mkononi. Imani ya wananchi inalindwa na usafi wa mahakimu wanaosimamiwa na Tume. Kwa muktadha huo, watumishi wa Tume wanapaswa kuwa wasafi zaidi. Kwa nafasi yangu kama jaji mfawidhi, naifahamu vizuri Tume. Pia nimefanya kazi kwa karibu na Tume kwa muda mrefu. Natambua kuna baadhi ya watumishi wa Tume ambao pengine wanadhani utumishi katika Tume ni utumishi wa umma wa kawaida. Hii si kweli, kwa sababu Tume inashikilia amani ya nchi. Kwa ajili hiyo, ninawakumbusheni wajibu wenu wa kutunza siri hasa zinazohusu masuala ya uhakimu. Kuna taarifa utazipata kwa nafasi yako ya kufanya kazi katika Tume ambazo kwa unyeti wake utapaswa kufa nazo, isipokuwa kama umeelekezwa vinginevyo na sheria au mamlaka ya juu. Hapo mwanzo, ndugu mwenyekiti, kabla ya mwaka 2015 Tume ilikuwa na watumishi wachache sana. Sasa hivi mko wengi, na kwa wingi huo lazima kuna changamoto mpya zinazojitokeza. Ili kuwe na umoja na mshikamano, ni muhimu watumishi wanaojiunga na Tume wajifunze kwa waliowakuta kuhusu utendaji, maadili na miiko katika utumishi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa uzito huo huo, ndugu mwenyekiti, ni muhimu kuimarisha kamati za maadili za watumishi wote kwa kuzijengea uwezo wa kifedha na kiujuzi. Nimefurahi kusikia mikakati ya kuimarisha kamati za maadili hasa za maafisa mahakama ngazi ya mkoa na wilaya kwa kutoa elimu juu ya namna bora ya kutekeleza majukumu yake. Kwa nafasi yangu kama jaji mfawidhi, natambua baadhi ya kamati hazitekelezi majukumu yake ipasavyo. Ni muda mwafaka sasa Tume iangalie mbinu ama mikakati mipya ya kuimarisha utendaji wa kamati hizi au mfumo bora zaidi wa kusimamia kamati za maadili za maafisa wa mahakama. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimejulishwa kuwa katika kikao hiki mada mbalimbali zitawasilishwa kwa utaratibu shirikishi. Ni matumaini yangu kuwa baada ya kikao hiki maudhui ya elimu katika mada zitakazowasilishwa vitatumika katika kuboresha maisha yenu na tija kazini. Aidha, niwapongeze kwa maboresho ya hivi karibuni kwamba mmeachana na utaratibu wa kizamani wa kupokea maombi ya kazi kupitia barua za karatasi ya kila mjumbe. Ndugu mwenyekiti wa baraza, hivi punde kutoka kwako tumesikia takwimu za watumishi walioajiriwa, waliopandishwa vyeo na waliothibitishwa kazini.
Hizi ni stahiki kwa kila mtumishi kwa mujibu wa kanuni, kwa kuzingatia sifa za kimuundo pamoja na uwepo wa bajeti. Stahili hizi ni motisha kwa watumishi. Naishukuru na kuipongeza sana Tume kwa kutekeleza wajibu huo. Aidha, wakati watumishi wanapopata stahiki zao, ni sharti watimize wajibu wao. Naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha watumishi wa Tume kuhakikisha kuwa mnatekeleza wajibu wenu ipasavyo. Na kwa upande wa mwajiri, ni muhimu kama mtumishi atekelezi majukumu yake, hatua za nidhamu zichukuliwe dhidi yake kulingana na taratibu za kisheria zilizowekwa. Natambua Tume inasimamia nidhamu ya watumishi mahakimu na watumishi wasio mahakimu katika utumishi wa mahakama. Jambo hili linaitofautisha Tume na taasisi nyingine zote katika utumishi wa umma kutokana na unyeti wa kazi ya uhakimu na utumishi katika mahakama. Utendaji katika mahakama unahusu utoaji haki ambayo ndiyo nguzo ya amani katika nchi yoyote duniani. Hivyo ni muhimu kuhakikisha muda wote wananchi wana imani na mahakama ili wazitumie badala ya kujichukulia sheria mkononi. Imani ya wananchi inalindwa na usafi wa mahakimu wanaosimamiwa na Tume. Kwa muktadha huo, watumishi wa Tume wanapaswa kuwa wasafi zaidi. Kwa nafasi yangu kama jaji mfawidhi, naifahamu vizuri Tume. Pia nimefanya kazi kwa karibu na Tume kwa muda mrefu. Natambua kuna baadhi ya watumishi wa Tume ambao pengine wanadhani utumishi katika Tume ni utumishi wa umma wa kawaida. Hii si kweli, kwa sababu Tume inashikilia amani ya nchi. Kwa ajili hiyo, ninawakumbusheni wajibu wenu wa kutunza siri hasa zinazohusu masuala ya uhakimu. Kuna taarifa utazipata kwa nafasi yako ya kufanya kazi katika Tume ambazo kwa unyeti wake utapaswa kufa nazo, isipokuwa kama umeelekezwa vinginevyo na sheria au mamlaka ya juu. Hapo mwanzo, ndugu mwenyekiti, kabla ya mwaka 2015 Tume ilikuwa na watumishi wachache sana. Sasa hivi mko wengi, na kwa wingi huo lazima kuna changamoto mpya zinazojitokeza. Ili kuwe na umoja na mshikamano, ni muhimu watumishi wanaojiunga na Tume wajifunze kwa waliowakuta kuhusu utendaji, maadili na miiko katika utumishi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa uzito huo huo, ndugu mwenyekiti, ni muhimu kuimarisha kamati za maadili za watumishi wote kwa kuzijengea uwezo wa kifedha na kiujuzi. Nimefurahi kusikia mikakati ya kuimarisha kamati za maadili hasa za maafisa mahakama ngazi ya mkoa na wilaya kwa kutoa elimu juu ya namna bora ya kutekeleza majukumu yake. Kwa nafasi yangu kama jaji mfawidhi, natambua baadhi ya kamati hazitekelezi majukumu yake ipasavyo. Ni muda mwafaka sasa Tume iangalie mbinu ama mikakati mipya ya kuimarisha utendaji wa kamati hizi au mfumo bora zaidi wa kusimamia kamati za maadili za maafisa wa mahakama. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimejulishwa kuwa katika kikao hiki mada mbalimbali zitawasilishwa kwa utaratibu shirikishi. Ni matumaini yangu kuwa baada ya kikao hiki maudhui ya elimu katika mada zitakazowasilishwa vitatumika katika kuboresha maisha yenu na tija kazini. Aidha, niwapongeze kwa maboresho ya hivi karibuni kwamba mmeachana na utaratibu wa kizamani wa kupokea maombi ya kazi kupitia barua za karatasi.